Karibu Latona Hotel.
Tunaonekana kwamba wewe ni mbaya, wewe ni mbaya. Leo Mheshimiwa DC kwa mfano tu, alipokuja hapa mkuu wa mkoa anavuta hivi jiwe, anaonesha kamtaro kamejengwa hovyo, sio akajafuata vipimo vilivyopitishwa kwenye barabara, ni very substandard. Maana yake ni nini? Maana yake wewe hautoshi, Mheshimiwa Makuruma hatoshi, mbunge naye hatoshi, ndio maana yake. Madiwani nao wafanyeje? Hawatoshi. Kwamba alipopigwa yule coordinator wa TARURA wilaya, maana yake DC amepigwa, mwenyekiti wa halmashauri amepigwa, na mimi pia nimepigwa. Lakini mbali zaidi tumempiga pia rais, kwa maana ya kwamba hawa waliowapatia dhamana ya kusimamia hawawezi kusimamia vizuri. Uongo kweli? Sasa je, mimi tufanye nini sasa? Je, mimi nikae nisimweleze mtu hapo umekosea, hapo umeenda ndivyo sivyo, ili nisubiri aje kiongozi wa kitaifa aje aanze kutupiga? Je, lipi ni jema? Kwa hiyo ieleweke vizuri. Mpaka leo hamna kitu kinaendelea, alafu tukae hapa kusifiana, kupongezana, kuogopana ogopana kwamba tusirekebishane. Haitawezekana hata siku moja. Hili nakataa kabisa kabisa. Haitawezekana. Pesa imekuja pale, Injinia Mchele umeshindwa kuisimamia vizuri, alafu nije kukupongeza pongeza hapa. Mimi sio wa aina hiyo. Elimu hatufanyi vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nikuombe pamoja na mambo mazuri ambayo yanafanyika, pamoja na jitihada nzuri ambazo halmashauri inafanya kwenye elimu, bado tuko nyuma. Na hii wilaya kama kuna mtu anataka kuimaliza, aendelee kucheza na elimu ya vijana wetu. Elimu yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, imerudi nyuma kwa sio tu hapa na nchi pia, reflection ipo kwa nchi. Kwa mfano mdogo, matokeo ya form 2 mwaka wa jana, zaidi ya 83% ya nchi nzima watu wamepata F, watoto wamepata F katika mathematics. 81% kama wanafunzi 515,000 hivi wamepata F, hiyo physics. Chemistry wanafunzi kama 400,000 sawa na 79% wamepata F. Sasa afisa elimu yuko hapa sekondari, apitie aone Serengeti aliko. Sasa hatuwezi kubali, Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu hapa ikashuka. Naomba masomo ya sayansi yakazaniwe sana, lakini pili, lugha ya Kiingereza imekuwa ni shida. Na mimi hili mimi sijaelewa. Mwalimu anamwambia mwanafunzi speak in English, wewe mwenyewe unaongea Kiswahili wakati wote. How they can speak? Hatumaanishi kwamba tunataka wahusika waondoke. Lakini hatuwezi kukaa tukakaa kimya, mtu amepewa kuwa mkuu wa shule haisimamii vizuri, basi tukanyamaza. Hapana.
Wala mtu asiwakatishe tamaa kwamba halmashauri hiyo TARURA sijui RUWASA hawako chini ya halmashauri. Fedha inayoletwa ni ya Mama Samia Suluhu Hassan, ni fedha ya serikali. Simamieni. Wenye viti wa vijiji wasimamie, watendaji wa kata na vijiji watusaidie. Tumesema kila namna, na sisi kama chama tutoa maelekezo. Kamati ya siasa ya matawi yale miradi ilipo na kata watusaidie kuangalia mapema, tatizo likijitokeza tunawahi kuitana, tunalizungumza, angalau ugonjwa unapona haraka, mradi unaenda kuwa vizuri zaidi. Tutakapoacha pengo likaharibika kubwa zaidi, sisi ndio tunakosa huduma ambao tulikuwa tunalia huduma mapema. Sasa tukisha kusema vibaya, ina maana umeharibu. Ina maana watu wanasema huyu hamna hata kupandishwa kwenda hata ukuu wa idara hatapata. Na sisi tunatamani mpande, na ndio matarajio yetu. Mtu akitokea Serengeti akienda sehemu anaonekana kweli ana uzoefu wa kutosha na alikuwa yani anafaa kuliko Serengeti. Tunataka tuzalishe material hayo. Kwa ni wasihi sana, tutakwenda pamoja.
Juzi tumeenda Monuna, tumepewa changamoto na mkuu wetu wa mkoa kwenye ile shule ya msingi Monuna, wote tuliokuwepo tuliona. Nadhani diwani wa eneo husika sasa hivi anapata taswira ya ile shule ilivyo. RC ameingia darasani akajaribu kufundisha kwa dakika 15, alisweti mwili mzima. Akatoka akatuuliza, sasa walimu wanakuwaje? Kwa akatoa maagizo pale kwamba yale madarasa yasakafiwe, yatengenezewe marekebisho.
Baadaye usiku tukamnong'oneza kwamba tukamwambia sio hayo tu, tuna shule karibia 132 za msingi. Kwa hiyo tukisema tunasema hivyo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunatakiwa kujenga shule 132 au 150 kwenda juu. Kama hatutajenga mshikamano na umoja, hatutaendelea. Tatizo ni sisi wote. An attack on one is an attack to all of us. Hilo lazima tulijue. Lakini pia waheshimiwa madiwani wakumbushe kitu kimoja. Tunapotoka nje tunakuwa tumegawanyika. Anaposhughulikiwa mtaalamu ndani ya wilaya hadharani na tunashabikia, kimsingi hashughulikiwi yeye, anayeshughulikiwa ni kiongozi wa kisiasa aliyeko pale. Kuna swala la soko la uwanja wa Mbuzi ambalo umesikia kila siku linalalamikiwa. Yawezekana wakati tunapeleka lile soko pale tulikosea, tulipeleka uchafu katikati ya mji. Naita uchafu kwa sababu kuna mabanda pale yamekaa hayana watu, ukitaka kuyatoa ugomvi na ninyi wenyewe mnasimamia. Kuna mabanda pale yana mwaka mzima hayajawahi kuuza hata pilipili, lakini hapo tu ukigusa kwamba tuyatoe uchafu, ugomvi. Kwa hiyo hili soko limelalamikiwa, hata Anasia alivyokuja amelalamika. Watu kukaa barabarani kufanya biashara imelalamikiwa, tumeona hata kule Tunduma imekuwa kelele hiyo hiyo. Kwenye vikao vyetu, mikutano yetu ya hadhara, tuwaambie wananchi kuna shida kubwa inakuja mbele yetu. Mvua imechelewa kunyesha, wote tunaona. Tuwaambie wananchi wasiuze chakula. Najua wana shida ya pesa, lakini tukubaliane tutunze akiba ya chakula. Tunaweza tukawa tunalialia baadaye kwamba tuuziwe chakula cha bei rahisi, hata hicho cha bei rahisi kinaweza kikapanda bei. Na kama hatutakaa kulijadili na kuja na uelekeo sahihi, niwaambie vita ya tatu ya dunia wilaya ya Serengeti itatokea kwenye malisho. Ushauri alionipa aliniambia ardhi yetu iko overgrazed, yaani imeshachungiwa kiasi kwamba hata tukiacha miaka miwili nyasi haziwezi kuota zikafika saizi ya kiuno cha mashiji. Tunajaribu kulifanyia kazi kuangalia ni namna gani tutaondokana na hilo. Diwani wa Nata yuko?
Karibu Latona Hotel.